Ukitaka kujua uzito wa mzigo muulize aliyeubeba, na sheria siku zote huwa ni msumeno, basi ni lazima ing'ate huko na huko. Haijalishi ni nani wewe, ni nani, unafanya kazi gani na unatoka wapi, lakini kumbuka tu ya kwamba uko chini ya sheria, na siku ukienda kinyume na sheria, sheria itakuhukumu. Moja ya principle ambayo wanasheria huwa wanayo bwana, huwa inaniumiza sana, wanasema kutokujua sheria isisababishe wewe kuivunja sheria. Karibu ndani ya Dara Sports, jina langu ni Florence Renatus, mwenzangu ni Alois Sagara. Pengine inaweza kawa ni moja ya chombo cha habari kikubwa ambacho kilikutaarifu kuhusiana na matukio mawili makubwa ambayo yalifanyika katika mchezo kati ya Simba Sports Club dhidi ya Azam FC. Mnyama anapasuka chuma 2-0, magoli ya dakika za jioni jioni kipindi cha pili kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, na hivyo Azam FC kuondoka na ushindi huo. Kuna vitendo viwili ambavyo havikuwa vya kiungwana, tulivijadili vizuri kabisa hapa. Nakumbuka mimi Florence nilikuwa na Hasani Sadam na tukayatazama tukio la Jonathan Sowah kiwiko ambacho alimpiga Himid Mao Mkami. Lakini vipi kuhusu faulo ambayo alicheza Alassane Kante kwenda kwa Faisal Salum, wakati Faisal tayari kashaanguka chini, Alassane Kante akapeleka mguu kwenye mwili wa Faisal, jambo ambalo linatafsirika kama kuhatarisha maisha ya mchezaji. Hatimaye bodi ya ligi kuu ya nchini Tanzania wamevisikia vilio, siwezi kusema hivyo, lakini wamezingatia sheria kama ambavyo waliitengeneza. Alois Sagara, hatutakiwi kufanya mambo kuwa mengi sana.
Yes. Mm.
Mimi ni sifiche, ni moja ya mtu ambaye alichokifanya Sowah nilizungumza sana kupitia platform zangu, kwa maana ya Instagram niliandika mno, nikasema Sowah anastahili kupata adhabu.
Yeah. Mm. Yeah.
Nikarudi vizuri, nikarejea game ya Simba dhidi ya Azam, nikaangalia tukio la Alassane Kante na lenyewe nikaliona ni tukio ambalo linastahili adhabu, kwa sababu kulikuwa hamna umuhimu wa wewe kwenda kupiga mpira angali mchezaji alikuwa kashaukumbatia ule mpira na yuko chini, na mwamuzi tayari kashapuliza kipenga kuashiria kwamba huu ni mchezo ambao sio wa kiungwana, lakini jamaa akanyanyua mguu akawa amempiga Faisal kwa inatafsirika ni kitu ambacho alikifanya makusudi.
Alassane Kante.
Of course ilikuwa ni makusudi sana.
Yeah. Mm.
Watu wanatamani kufahamu kitu cha kwanza kabisa kutoka kwa Jonathan Sowah, pengine ndio story kubwa sana kumzidi Alassane Kante.
Yes.
Mechi ambazo Jonathan Sowah anaenda kuzikosa, dabi pia ataikosa.
Yeah. Endapo hakutokuwa na mabadiliko ya ratiba.
Okay.
Ehe, kusipokuwa na mabadiliko yoyote ya ratiba ya ligi yetu, bodi ya ligi wasipofanya marekebisho ya ratiba, basi michezo mitano ambayo Jonathan Sowah amefungiwa na bodi ya ligi, mchezo wa Yanga pia upo. Kumbuka aliukosa mchezo wa Ngao ya Jamii kama unakumbuka vizuri, Yanga dhidi ya Simba, pia alikuwa anatumikia adhabu ya kufungiwa
Kadi nyekundu. Yep.
baada ya kufanya vitendo pia visivyokuwa vya kiungwana mchezoni.
Kwenye game dhidi ya Singida Black Stars, si ndio?
Yes, yeah.
Tena dakika za mwisho nadhani alidundisha mpira, afu alikuwa tayari na kadi ya njano, Arajiga akamuongezea njano akatoka nje.
Ya kapigwa red card kaondoka. Sasa alikosa Yanga na anakwenda tena kuikosa Yanga kwa mara ya pili, kwa maana tangu ajiunge na Simba Jonathan Sowah anaweza asiitumikie Simba dhidi ya Yanga kwenye michezo miwili. Sema huu mchezo wa pili sasa ambao unatarajiwa kucheza tarehe 1 mwezi wa 3, inategemeana sasa na ratiba yetu.
Machi moja.
Bodi ya ligi wasipochezesha mfumo ya michezo mitano ikabaki kama ilivyo, basi Simba watamkosa Jonathan Sowah, watamkosa Alassane Kante kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo.
Pamoja na Alassane Kante. Bwana, hapo kwenye bodi ya ligi kuu asipochezesha mfumo hapo, nataka tuje tuparudie tupachambue vizuri, maana kumekuwa na namna fulani hivi ya kupanda na kushuka. Karibu tena ndani ya Dara Sports. Pengine kama una mawazo yako mazuri, mtazamaji wa Dara Sports, unaweza ukaweka tu hapo chini. Mimi na Alois Sagara baadaye tukipata nafasi huwa tunakuja tunajibu comment za watu.
Yeah.
Tunafurahi kuona mnafanya engagement na sisi kwa kupitia namna hiyo ya kucomment.
Kutoa maoni yale.
Nakumbuka kuna Mourinho aliwahi kuzungumza kuhusiana na Mario Balotelli, akasema ni mmoja wa wachezaji ambao ni bora sana ambao dunia imepata kuwa nao, kwa maana ya eneo ambalo anacheza Mario Balotelli, lakini kuna muda anasahau sheria, anatumikia sana hisia zake.
Yeah. Yeah.
Sio kama umenielewa vizuri?
Yes.
Yaani kuna muda Balotelli anazisahau sheria, anatumikia sana hisia zake, kwa maana anaongozwa sana na miemko. Sijajua kuna shida gani wachezaji ambao wanatoka Ghana. Nimemwangalia Jonathan Sowah nikakumbuka story ya Bernard Morrison, mmoja mchezaji ambaye ni mzuri sana, lakini kunakuwa na harakati harakati nyingi sana ndani ya uwanja na nje ya uwanja ambazo zinafanya mchezaji huyu kwanza kuonekana kama mchezaji mbaya, lakini ni mchezaji mzuri.
Yes. Yeah.
Sio, naelewa vizuri.
Yes. Yeah.
Jonathan Sowah, sababu ambayo Young Africans waliwahi kuitaja baadhi ya wachambuzi kwamba kutokusajiliwa kwake kwenda kwenye klabu ya Young Africans issue ni utovu wa nidhamu.
Yeah.
Leo Inatokea Sowah anaenda kukosekana tena. Umetaja vizuri, kuna game dhidi ya Singida Black Stars, tena ni game ya pili baada ya game ya kwanza ambayo atacheza dhidi ya Mtibwa Sugar.
Ya Mtibwa Sugar.
Game ngumu ile, licha ya kwamba Singida nao pia wanamkosa kiungo mkabaji Khalid Aucho baada ya kumpiga kiwiko au kumsukuma mchezaji wa TRA Adamu Adamu.
Adamu Adamu.
Simba wanaenda kumkosa mchezaji kama huyu. Changamoto kubwa ya wachezaji kama hawa ambao wanakuwa wanaongozwa sana na hisia uwanjani, yaani kwenye zile principle nne za ufundishaji au za kumtengeneza mchezaji, nadhani kwenye principle ya psychology hapa hawakuzingatia sana.
Yes.
Changamoto kubwa ni kwamba anakuja kumfanya mwalimu sasa aingie kwenye plani zingine za kutafuta mchezaji mwingine mbadala wa kumtumia, si unanielewa vizuri kuelekea mechi fulani.
Yeah. Yes.
Kingine kinachokuja ni kwamba unampa kazi tena mwalimu ya kuwa na maelekezo mengi sana kwa mchezaji, kwa sababu anachokifanya ndo nature yake. Yaani tofauti na kwamba anaongezwa na hisia, hiyo ndiyo asili yake huyo mchezaji, hawezi kubadilika.
Yeah.
Jonathan Sowah alipewa kadi nyekundu alivyokuwa Medeama, Yanga anacheza dhidi ya Medeama, sio nielewa vizuri.
Ya Medeama. Yeah.
Jonathan Sowah ndo huyu amecheza Singida Black Stars, kaziokota njano za kutosha tu pale. Jonathan Sowah ndo huyu na kadi nyekundu pia usisahau. Jonathan Sowah ndo huyu amecheza Simba hata game 7 hata game 10 hazijafika ligi kuu, tayari kashakutana na rungu la bodi ya ligi game 5.
Bodi ya ligi.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kwa namna moja au nyingine hata kama anarudi uwanjani anampa changamoto sana mwalimu kuwa anatoa maelekezo mengi sana kwenda kwake.
Yeah.
Nitakupa story moja.
Yes.
Kipindi Mourinho anaifundisha Inter Milan, Eto'o alikuwa anaumwa, kuna striker mwingine alikuwepo, kwa striker watatu Inter pamoja na Mario Balotelli.
Yeah.
Game ambayo alikuwa anaenda kucheza Mario Balotelli, Mourinho alimwambia Mario Balotelli kwamba sina striker yoyote, nenda kacheze taratibu, wakikunyang'anya mpira wewe usipanic, cheza tu mpira taratibu hivyo.
Relax.
Dakika ya mwanzoni tu mwa mchezo Balotelli akaokota kadi ya njano kwa kumsukuma mchezaji. Wamerudi second, wameenda kwenye vyumba vya kubadilishia nguo kwa maana ya kurudi second half.
Yeah.
Balotelli katumia dakika 14 na mimi Mourinho akatumia dakika 14 kuongea na Balotelli tu.
Mourinho.
Yaani hajazungumza na teammates wengi kwa maana ya wachezaji wengi.
Yeah.
Kazungumza tu na Balotelli dakika 14. Anamkumbusha Balotelli, sina una njano.
Una njano tayari.
Sina center forward mwingine Balotelli. Cheza taratibu, umeshakosa kadi ya njano. Relax, wewe wakikunyang'anya mpira usimsukume mtu. Wewe relax tu, usicheze kwa hivyo. Dakika 46 Balotelli kachukua kadi nyingine ya njano katoka nje kadi nyekundu. Sasa tunachokizungumza hapa ni kuna kazi ambayo makocha, hata kocha anayekuja wa Simba ana kazi sasa ya kuwa na maelekezo mengi sana kuitoa kwa mchezaji. Kitu ambacho naona pengine kinaweza kikamfanya hata kocha anayekuja kumuona Sowah sio chaguo sahihi kwenye klabu ya Simba.
Yeah. Yeah.
Inawezekana hilo pia Alokid. Yep.
Unajua kuna msemo wa wahenga, si ni wahenga pia walisema kwamba jasiri haachi asili, ndio kitu ambacho tunakishuhudia kwa Jonathan Sowah.
Aache asili yake, yeah.
Na umejaribu ku trace back wachezaji ambao wanatokea taifa la Ghana. Umemzungumzia mtu kama Bernard Morrison, umemzungumzia mtu kama Jonathan Sowah mwenyewe. Ni wachezaji ambao wamekuwa na mambo mengi sana. Sasa kwa Jonathan Sowah yeye ndani ya kiwanja ndo ameonekana kuwa mtukutu zaidi au kufanya vitendo ambavyo havipendezi. Ila kwa mtu kama Bernard Morrison, mimi nasema yule ni kama vile 50% alikuwa ni tunasema ni mtengeneza maudhui kwa maana ya content creator. Upande mwingine alikuwa tunasema ni footballer, alikuwa ameamua kugawa maisha yake kwa namna hiyo kwamba 50 mchezaji, 50 content creator. Lakini kwa Jonathan Sowah ni kitu ambacho kinajirudia sana. Na ukitazamia kitu ambacho Sowah kinamsumbua kwenye vilabu vyetu Florence, kuna watu wa saikolojia. Nadhani ndio nafasi yao ya kukaa vizuri na Jonathan Sowah na kuzungumza naye na kumweleza.
Sawa.
Ukitazama tukio ambalo alifanya la kwenda kumpiga kiwiko Himid Mao Mkami, hakukuwa na umuhimu au lazima wa kufanya vile. Na kwa nini ufanye vile? Amekuja kuigharimu Simba, anaikosa michezo mitano. Anaikosa Mtibwa Sugar, anaikosa Singida Black Stars, anaikosa KMC, anaikosa TRA United na Yanga ambao ni watani au rivals wa Simba kwenye kuwania ubingwa. Sasa umemchukua Jonathan Sowah ukiwa na matumaini ya kwamba huyu Ndiye atakwenda kunipa goals, alafu mwisho wa siku kuelekea mchezo muhimu na mgumu kama watania jadi wa jadi kwa maana ya Yanga anakuwa nje, hatumiki na kuinufaisha timu. Sasa inafika mahali uongozi, makocha, benchi la ufundi wanaona tena hatuna umuhimu wa kuwa na Sowah, kwa sababu mtu kama Sowah ni mchezaji ambaye ana quality kubwa, tunatarajia aamue atupatie matokeo kwenye mchezo mgumu dhidi ya Yanga. Sasa Sowah anakuwa available Simba dhidi ya Fountain Gate, mchezo ambao hata wakimweka kijana kutoka Simba ya vijana anaweza akamaliza ule mchezo, kwa sababu ni mchezo ambao hawakutanishi kwamba ni timu ambazo zinakaa uzani mmoja, kunakuwa na gap kubwa kati ya Simba pengine na Fountain Gate.
Sawa. Sawa.
Sasa mtu kama Jonathan Sowah ni mshambuliaji wa daraja kubwa, tuseme kati ya washambuliaji ambao wako kwenye ligi yetu, Jonathan pia yupo. Na pia wachezaji wa kigeni wanapaswa kutambua kwamba hii ligi yetu ilipofika imetoka mbali sana. Hivi vitendo tulikuwa tukivishuhudia tuko wadogo, kama unakumbuka matukio ya namna hii, ilikuwa ni back in days. Sasa ligi yetu saizi ni ligi ambayo inaonekana sana. Watu wenye haki za kurusha matangazo ya ligi yetu wamejitahidi sana kuipeleka ligi yetu kwenye mataifa mengi. Kwa hiyo vitendo ambavyo wanavifanya wanajaribu kuchafua ligi yetu. Haiwezekani ligi nambari 5 kwa ubora tunashuhudia matukio ambayo yanatokea hayapendezi. Ndiyo, mtu atamtetea atasema ni hasira, amepanic, amefanya nini, anaweza kujizuia. Kwani ni wachezaji wangapi wanatokana na mazingira magumu zaidi kiwanjani ila hawafanyi vitendo vya namna hiyo?
Ukisema ni hasira. Yaani sasa unaona hasara ya kuwa mchezaji kama huyu.
Yeah.
Sawa ni hasira, leo mmemtetea. Game ya Simba dhidi ya Azam FC hata mashabiki 30,000 sidhani kama walifika, si ndio?
Yes, yeah.
Okay, siku moja unaenda kucheza game dhidi ya kesho kutwa tu hapa. Una game dhidi ya Esperance.
Yeah, full house.
Sawa? Yaani ile unavurugwa nje ya uwanja, unaingizwa uwanjani, unavurugwa haswa, umeshapigwa chuma mbili.
Yeah.
Utafanya nini? Utafanya tena hivi vitendo, si ndio? Kwa sababu ni hasira? Hapana. Yaani lazima turudi kwamba unamkumbusha bwana, wewe hujasajiliwa hapa. Yaani wewe kitendo cha kusajiliwa na kuja kwenye timu yetu, kumbuka umekuja kufanya kazi.
Yeah.
Ukipigwa faini, kumbuka hivyo ni vitu ambavyo yani lazima pia tunasema lazima tuzingatie incident ilikuwaje.
Yes.
Sana nielewe.
Yeah.
Yani kwa hiyo incident ya Sowah kwenda kwa Himid Mao, lazima useme kwamba Sowah ameingizia hasara Simba. Yani anaenda kuingizia hasara Simba kwa sababu umuhimu wake anaenda kupungua kwenye kikosi. Sawa? Alassane Kante pengine naye pia unaweza ukapeleka swali the same question. Yani incident ya Sowah ilikuwa inaweza kujizuia kwa sababu Sowah ameingia ilikuwa dakika kipindi cha pili nadhani.
Yes. Yes.
Hakumaliza hata dakika 3 Sowah alikuwa ameshachukua kadi ya njano. Sio kama unakumbuka vizuri.
Yes, yeah.
Yani hakuwa hajamaliza hata dakika 3 Sowah tayari alikuwa ameshachukua kadi ya njano. Sasa ukiangalia unaiona Simba hapa inaendelea kupata hasara kwa sababu huyu alisajiliwa kuja kucheza. Sawa? Kuna mechi of course mimi nishawaambia watu hivi kwamba mwalimu anapochagua kikosi huwa ina depend na mfumo wake, ina depend na mpinzani, unanielewa vizuri, na ina depend na yeye anataka timu ifanyeje, icheze vipi.
Yeah. Yes. Icheze vipi.
Sasa mara nyingine ukimwangalia mpinzani alivyo, unahitaji mchezaji kama Sowah uwanjani. Sio, unaelewa vizuri, unaambiwa Sowah kafungiwa, hii ni game ya pili hatocheza, bado kuna game zingine 5.
Yeah.
Mwalimu ukiangalia mbele hivi kuna wapinzani ambao wanafanana aina ya uchezaji kama huyu uliyecheza naye leo.
Yeah.
Kwa maana yake huyu mchezaji hutomtumia kwa game 3 zinazokuja mbele. Hiyo tunaita ni hasara kwenye mpira wa miguu.
Yeah.
Sio, unaelewa vizuri?
Yes.
Kwa hiyo hasara pia nyingine inakuja kwake. Leo Simba hawana kocha mkuu.
Yes.
Anakuja kocha mwingine mpya. Mwalimu pamoja na Dese Mukwala wakionyesha uwezo mzuri, ni ngumu sana kwa mwalimu kuja kukuamini wewe.
Yeah.
Akifuatia na ile profile ambayo kakabidhiwa kwamba huyu bwana yuko nje ya uwanja kwa sababu ya issue kama hizi. Kwa kuna mwingine kufeli kwa mchezaji kunatengenezwa na yeye mwenyewe.
Yes.
Sawa?
Yeah.
Simba amempa platform kubwa sana Jonathan Sowah. Karibisho ulikuwa ni mzuri na kila kitu.
Yeah.
Yani kila mtu anamwamini Sowah. Hamna ambaye amwamini Sowah. Top striker.
Yes.
Unaelewa vizuri.
Yeah.
Takwimu zinambeba Jonathan Sowah.
Yeah.
Lakini linarudi kwamba huyu ana shida ya nidhamu. Kuna walimu kishakuwa na shida ya nidhamu kama Pep, hautokuja kucheza kwenye kikosi chake.
Yeah.
Trust me.
Yes.
Unaelewa vizuri.
Yeah.
So hatujui kocha anayekuja Simba ni nani. Na atakapo kabidhiwa profile ya Jonathan Sowah, kwa sababu kila kocha huwa anapata nafasi ya kumreview kila mchezaji.
Yeah. Yeah.
Sasa inawezekana tukaanza kuona Jonathan Sowah, mbona kama Jonathan Sowah usajili ulikuwa mbovu Simba Sports Club, kumbe Sowah ndo aliharibu yeye mwenyewe usajili wake alivyotua Simba Sports Club.
Yeah.
Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu nadhani wanapaswa wamkumbushe sana mashabiki, yani wamkumbushe ukubwa wa timu anaoichezea. Sawa, yani Simba kudraw mechi moja ni kama kufungwa ligi kuu.
Yes, yeah.
Na kufungwa ni kama kufungwa mara mbili. Unaelewa vizuri? Yep. Kwa hiyo kuna namna ambavyo naona Jonathan Sowah hii hasara ameipeleka kwa Simba, ni hasara ambayo pia ameipeleka kwake mwenyewe.
Yani anapaswa kujitambua cha kwanza. Sio kwamba ajitambue, ila anapaswa kujitambua anaitumikia klabu gani na anapaswa kufanya kitu gani anapokuwa kiwanjani. Kuna pale Manchester kuna kijana alikuwa anakuja vizuri sana, Alejandro Garnacho. Garnacho alikuwa anakuwa frustrated anapokosa nafasi ya kucheza. Makocha wanampa reason kwa nini wanamwanzia, anaanzia nje. Mwisho wa siku akaona mazingira namna ile hayaendani naye, akaopt kuondoka ndani ya Manchester. Lakini ukiangalia na vile alikuwa anainanga klabu, yani akipigwa benchi anaenda kuisemea klabu mitandaoni. Ninajaribu kuonesha baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa pengine hawajataka kujitambua kwamba wao ni kina nani. Kuna klabu pengine ilikuwa inamfuatilia Jonathan Sowah, no matter atafanya vipi ndani ya Simba, ila kwa vitendo anavyoenda kuvifanya pale anajipotezea soko. Tumemshuhudia Fiston Mayele. Mayele licha ya kuwa na numbers, licha ya kuwa na mafanikio akiwa na Yanga, amekuwa top scorer, amekwenda Pyramids na bado anaendelea kushow up. Kitu kingine ambacho kwa kinambeba Fiston ni nidhamu yake. Tumemshuhudia Mayele akiwa na Yanga, nidhamu yake ilikuwa nzuri. Tumeshuhudia wachezaji wakubwa kimataifa wanapita kwenye vilabu vyetu wakiwa na nidhamu nzuri. Mtu kama Emmanuel Okwi alikuwa ni mchezaji ambaye alikuwa he's a nice guy. Ukienda pale Young Africans kuna mchezaji Maxi Mpia Nzengeli, hana shida na mtu, anatimiza jukumu lake kiwanjani, watu bado wanampraise na kuimba jina lake. Sasa wewe unapokuja kuwa mtukutu haitakupelekea popote. Umemzungumzia Super Mario Balotelli, one of the most talented players ambao pia tumewahi kuwa nao hapa duniani, lakini kipi ambacho kimemkwamisha zaidi pengine kufanya makubwa zaidi alipoishia ni nidhamu. Conclusion, tunachora mstari wa nidhamu, tunatia box tiki kwamba kitu ambacho pengine kilimkwamisha Super Mario kuto kutajwa kwa ukubwa huo au kufikia mafanikio makubwa sana kwenye soka ni nidhamu yake mbovu. So angeweza kufanya makubwa zaidi akiwa na Simba au hata akiwa na timu nyingine yoyote. Umezungumzia Yanga alimhitaji Jonathan Sowah, na unakumbuka kuna interview yake moja aliifanya tena KMC, akazungumza akasema Yanga ni kama nyumbani kwao. Kwa hiyo matarajio yalikuwa makubwa sana kwamba Jonathan Sowah akitoa mguu wake Singida Black Stars anajiunga na Yanga. Ila sababu iliyokuja kutajwa kwa nini Sowah hajaenda Yanga ni kwa sababu ya vitendo vyake vibovu vya nidhamu. Simba wakamchukua, na kuna baadhi ya mashabiki wakaanza kuwananga Simba kwamba huyo nyie chukueni yatawakuta, na kweli tumeshuhudia ameikosa Yanga ngao ya jamii, anakwenda kuikosa Yanga tena kwenye dabi ya Kariakoo mwezi wa 3.
Bana, tumalize kusema kuwa pia klabu ya Young Africans imepigwa faini ya Tanzania shilingi milioni 5 kutokana na shabiki wao kuingia uwanjani kwenye mechi dhidi ya Coastal Union na kwenda katika goli na kaonekana kama vile ana chimbua chimbua kitu. Hii ni taarifa ambayo hatuwezi kuichambua sana, lakini hivyo ndivyo ilivyo, kwa sababu hata picha mjongeo watu wanasema hivyo, hatujapata nafasi ya kuziona, japokuwa bodi ya ligi kuu wao wana watu ambao ni makini sana. Kwa hiyo hilo nalo wameliona, na Young Africans wamekutana na faini hiyo ya shilingi milioni 5.
Kuna jamaa wangu mmoja, mimi natokea Chamazi, ni mshabiki wa Azam wa kutupwa, akaniambia kwamba lile shuti ambalo Idi Nado alimpigia mlinda mlango wa klabu ya Simba kwa maana ya Yakubu Suleiman lenyewe sio kosa.
Bwana, nakushukuru sana wewe ambao ulikuwa pamoja na sisi, mimi pamoja na Louis Sagala. Of course ulikuwa ni mmoja wakati mzuri sana, lakini kubwa zaidi ilikuwa ni kukupa taarifa kuhusiana na kile ambacho kimefanywa na bodi ya ligi kuu ya nchini Tanzania. Jonathan Sowah both and Alassane Kante wote wamekutana na rungu ambalo linafanana. Mechi 5 wamefungiwa, lakini pia faini ya shilingi milioni 1, wakati klabu ya Young Africans wamekutana na faini ya shilingi milioni 5 kwa kosa hilo ambalo nimetoka kuelezea. Lakini kiungo wa zamani wa klabu ya Young Africans na captain wa klabu ya Singida Black Stars, the man from Uganda, Khalid Aucho, naye pia amefungiwa mechi 5 kwa kosa la kumsukuma mchezaji wa TRA United Adamu Adamu na faini ya shilingi milioni 1. Nadhani mpaka wakati mwingine tena tutakutana. Nyuma ya kamera alikuwepo Paco, anasema anaipenda sana Dada Sports na anawapenda wote ambao mnaifuatilia Dada Sports. Bye.